4,000 traders.
Wakazi wa eneo la Igorera kwenye wadi ya Bomachoge Borabu wamelalamikia ukosefu wa umeme kwa zaidi ya mwezi mmoja katika eneo hilo. Wamesema kuwa transformer inayotumika ina hitilafu na kusababisha hasara kwa biashara zinazotegemea umeme kama vile kisiagi cha mahindi na vilevile wanafunzi haswa wanaofanya mtihani wa KCSE kukosa mwangaza wa kusoma kujitayarisha kwa mtihani huo. Sasa wameomba wahusika kuingilia kati kuwasaidia.
Ikiwezekana siku ya leo tupatiwe nini? Sitima.
Wakati huu wa mitihani tumekuwa na shida mingi kwa sababu transformer iliharibika na hatujawahi kukuwa na stima. Kwa sababu ya hiyo, wanafunzi wetu tuko nao wengi, karibu zaidi ya 200 wenye wanafanya mtihani. Wameteseka sana kwa sababu tunajaribu kutumika generator, tunajaribu kutumika torch, mafuta ndio shida, mpaka wanafunzi kama si ukarimu wao na discipline wangekuwa wameharibu shule, kwa sababu hii ni kutengeneza maisha yao. Lakini tunaomba Kenya Power, kwa uwezo wenu mufike shuleni mtutengenezee hii stima, ndio watoto hii wiki yenye inaendelea waweze kumaliza mtihani yao vyema.
Shida tuko naye hapa ni kubwa sana, kwa sababu watoto wanaendelea kurevise, mtihani inaendelea. Sasa njia ya kurevise ya stima hakuna, sasa watoto hawarivaisi, na tena tuko na magonjwa hapa, kila mtu nyumba yake huwezi jua kama mtu iko mgonjwa. Watu wengine wanatumia friji, sasa hiyo friji hakuna stima ya kuichemusha ili hiyo dawa ikue mtu akunywe.
Kwingineko, mtazamaji, viongozi wa bunge la mwananchi kaunti ya Garissa wamejitokeza kuomba msamaha.